Tukisonga mbele, huduma za afya katika hospitali za umma huenda zikalemazwa kote nchini katika muda wa wiki moja ijayo kufuatia ilani ya mgomo iliyotolewa na chama cha wauguzi humu nchini. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako alitaja kuhangaishwa kwa wahudumu hao na baraza la magavana na tume ya mishahara na marupurupu kama sababu kuu yao ya kuitisha mgomo huo. Hata hivyo, magavana wamesisitiza kuwa utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya CBA lazima uzingatie utaratibu wa kikatiba.
Chama cha wauguzi nchini kimedai kuwa mambo sio shwari katika sekta ya afya ya umma, kikisema makubaliano kuhusu maslahi ya wauguzi yamekuwa yakipuuzwa kwa miaka mingi sasa. Akiwahutubia wanahabari hapa Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Seth Panyako alisema kuwa wauguzi hao wataanza mgomo wao tarehe 29 mwezi huu iwapo serikali haitakuwa imeshughulikia maslahi yao ya muda mrefu.
If the relevant authorities fail to address our collective bargaining rights and other demands highlighted in this strike notice within the next 7 days, a total nationwide withdrawal of nursing and midwife services will commence on 29th July 2026 at 00:01 a.m.
Miongoni mwa masuala mengine, wauguzi wanasema wamekuwa wakihudumu bila utekelezaji wa makubaliano ya pamoja, wakidai magavana wamekataa kutia saini makubaliano hayo.
The return to work formula of 2017 has only been fully implemented at the Moi Teaching and Referral Hospital. Kenyatta National Hospital has implemented partially. The Ministry of Health has implemented partially. County governments have frustrated implementation.
Chama hicho pia kinalaumu serikali za kaunti kwa kutatiza kuajiriwa kwa wauguzi hao kwa masharti ya kudumu. Aidha, kilitaka kurejeshwa kazini mara moja kwa wauguzi waliofutwa kazi kwenye kaunti ya Kisii miaka 3 iliyopita.
Wauguzi wa Kisii wamesema tutaungana, tutashikana mikono mpaka wale wengine wenzetu, kwa sababu mmoja akiumia sisi wote tumeumia. Kwa hivyo tunasema hakuna atakayerudi kazini mpaka wale wengine warudishwe kazi, tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Likijibu, baraza la magavana nchini lilikosoa ilani hiyo ya kugoma iliyotolewa na chama hicho cha wauguzi, likisema kwamba utaratibu wa kikatiba lazima uzingatiwe katika kushughulikia malalamishi yao.
So I want to tell UHC workers, this matter can only be solved through the intergovernmental architecture. It cannot be resolved through demonstrations in the streets. If national government respected all the agreements that we have had with respect to UHC, there'll be no UHC worker out there in the streets.
Joseph Wahungu, Darubini.